Tazama wiki ya maadhimisho ya tiba asili ya Mwafrika ambayo kilele chake ni tarehe 31 Agosti mwaka huu 2023. Nipo na Dr. Ligile Vumilia, huyu ni kaimu mkurugenzi msaidizi kutokea sehemu ya tiba asili na tiba mbadala, Wizara ya Afya. Dr. Vumilia, tulikuwa na shuhuda nyingi sana wakati ule wa Uviko 19, namna ambavyo dawa hizi za tiba asili zimekuwa na matokeo chanya kwa Watanzania. Pengine tukumbushe kidogo, tulifanikiwa vipi hapa kwenye hili eneo?
Ugonjwa ule uliingia Tanzania, hakukuwa na mbinu zaidi ya kujikinga, kuvaa barakoa, kutoenda kwenye mikusanyiko ya watu, kunawa mikono, kuhakikisha kwamba kila wakati unapomhudumia mgonjwa umevaa barakoa, umevaa gloves, kufuata zile afua zote ambazo zilikuwepo wakati ule. Lakini kwa sababu kila nchi ilikuwa inatafuta mbinu, sisi Tanzania bahati nzuri tulibahatika kwamba watu wetu walikuja na mbinu ambayo ilikuwa ni tiba za asili ambazo zilisaidia sana kama afua mojawapo ya kupambana na janga lile kwa wakati ule. Na wakati ule tunaanza hakukuwa na chanjo, chanjo zilikuja baadaye. Kwa hiyo zile afua za tiba asili ambayo kwa sababu ule ugonjwa ulikuwa unahusisha na mambo ya mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo tiba asili zimekuwepo kwa miaka mingi sana. Yaani ukizungumzia tiba asili unazungumzia hata kabla ya wazungu au wakoloni waliotutawala 1884 ambao walikuwa wanaligawanya Scramble for Africa kule Berlin wakati wanagawanya Afrika. Bara la Afrika limeendelea kusurvive kwa miaka yote, kizazi kwa kizazi, generation kwa generation, kwa sababu kulikuwepo na tiba za asili za bara hili. Na sio bara hili tu, ukienda bara la Asia hivyo hivyo limesurvive kwa tiba za asili. Ukienda bara la Amerika ya Kusini limesurvive. Hizi tiba za kisasa zilikuja baadaye, lakini zikawa zinapondwa hizi tiba za asili, lakini zimesaidia kama ulivyoona kwenye janga, kwa sababu mifumo ya upumuaji, watu wamekuwa wakipata changamoto za upumuaji kwa njia mbalimbali huko nyuma. Kwa hiyo wakati wa Uviko 19 dawa zilitengenezwa, na moja ya dawa maarufu ambayo ilitengenezwa ilikuwa ni Mlikaf. Kwa hiyo ilisaidia sana kupunguza zile changamoto kutokana na aina ya viambata vilivyowekwa kwenye zile dawa ambazo vingi vinasaidia katika kulainisha damu, kuhakikisha mfumo wa damu unatembea vizuri, upumuaji unakuwa mzuri. Kwa hiyo kiukweli tiba asili ilikuwa ni afua muhimu. Baadaye zikaja chanjo, watu wakaanza kuchanja. Kwa hiyo tunashukuru kwamba watu waliona umuhimu wa tiba asili, na ndio maana tunaendelea kama serikali kuendelea kusisitiza, kama ilivyo sehemu ya tiba asili, kama ilivyo taasisi ya utafiti ya magonjwa ya binadamu NIMR ina sehemu ya tiba za asili. Kuna hapa tupo Chuo Kikuu cha Muhimbili, hapa kuna taasisi ya tiba za asili inaitwa Institute of Traditional Medicine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo WHO, Shirika la Afya Duniani, linatambua uwepo wa tiba za asili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko katika anga za kimataifa. Kwa hiyo tuheshimu tiba za asili, zinasaidia na jamii kubwa. Sisi tunasema karibia 60% ya Waafrika katika bara hili, hata Watanzania ambao ni sehemu ya Waafrika, wanaenda kutumia tiba za asili kabla ya kwenda hospitali, au hata wakienda hospitali hizi za kisasa bado wanaenda, baadaye wanarudi tena kwenye tiba za asili. Kwa hiyo tuziheshimu, tuzipende, na serikali itaendelea kuziheshimu kwa sababu imeunda hadi sheria namba 23 ya mwaka 2002, imeunda Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala mwaka 2005 ambalo linahusika na kusajili waganga wote wa tiba asili kama mabaraza mengine ya kitaaluma yalivyo. Imewekeza kwenye kiwanda kile cha NIMR kule Mabibo. Kwa hizi zote ni mafanikio makubwa kwamba tiba asili inaweza kuleta impact, inaleta matokeo chanya sana kwenye maisha ya watu na kubadilisha maisha ya watu.
Kumsikiliza hapa Dr. Ligile Vumilia, huyu ni kaimu mkurugenzi msaidizi kutokea kitengo cha tiba asili na tiba mbadala, Wizara ya Afya. Amezungumza mengi katika mchango wa tiba asili nchini Tanzania na ni kwa jinsi gani tunaweza kupiga hatua kwenye eneo hili kuelekea maadhimisho haya tarehe 27 Agasti mwaka huu yenye kauli mbiu mchango wa tiba asili, ukamilifu wa afya na ustawi wa jamii kwa wote, ndio kauli mbiu kwa mwaka huu 2023. Mimi ni Amos Mwakitalu, endelea kufuatilia kupitia Instagram, Twitter, Facebook ukiandika elimu ya afya na YouTube utaandika elimu ya afya kwa umma online TV. Baki na sisi.